Malimbuzi mumwache. Kuna watu ambao sitaki kuwapatia hiyo kitu. Kuna wengine ukinitajia sito. Malimbuzi muache. Mumwache. Kuna huyo ambaye anaishi chini ya bridge. Hey, you know guys, ofakada, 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 you know. Hey. Na anaishi chini ya bridge. Juzi kati alikuwa akijinyambia hapo, akihara, akiharisha mavi akimiminika. Tunajua tutafanyaje, tunapiga ambulance Minnesota. Wakatuambia Minnesota ambulance hazipatikani, inabidi tupigie ndege za kutoka Texas kuingia Pennsylvania, zije moja kwa moja ziingie hapa Seattle, zimchukue zimpeleke hospitali, wakagua haya mavi ni mavi ya aina gani? Haya mavi ni special au mavi ni kutoka tu kwa sababu mkundu uko wazi? Na ndipo Wasamaria mema walijitokeza wakachukua shetani ikaingizwa kwenye ndege moja kwa moja rihabu, kuangalia zaidi, kumbe alikuwa akilewa. Ile kitu inafanyika if you know puh. Na anapata muda wa kuja kuzungumza mbele ya watu kabla ya kufungua mdomo. Wewe ni block mtu. Ukinitajia jina la mtu ambaye sitaki kumpatia nani hapa na kupeleka Shakahola. Thank you, very important. Thank you. Na baada ya hapa sijibizani na mtu tena. Baada ya hii hapa sijibu mtu wa aina yote kwa sababu
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Muda wa kupigana vita napigana peke yangu, misaada mnakuja hapa. It is very okay. Lakini sometimes angalia ni muda gani na saa ngapi ambapo unampata mtu hapo kwenye mudi gani. Hauoni nipo kwenye mudi ya vita vita kidogo? Haujasikia hapo ya survivor? Haujasikia? So sometimes before you do anything, read the room. Ooh. My darling, thank you so much. Yeah, God bless you. Asante sana. Hata salamu hakuna, umeingia tu from nowhere. I get help, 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 help. Mimi nani ananisaidia hizi vita? Ni nani ananisaidia hapa? Leo si nimeblock zaidi ya watu si 200 huko. Wako Shakahola na hawajui. Like I care. Kwenye vita niko peke yangu, msaada unataka. Read the room before. Ngoja niingie kwenye mudi kwanza, usinitoe kwenye huu mstari huu. Hapa. Huyo anaitwa nani? Anaitwa huyo ambaye anaitwa Jackson. Anachangisha kila mahali. Si ni Jackson mmoja ambaye namjua, nilimtumia 40K. Na akatumia na rafiki yangu 20K. Kumanina walai bilahi. Jackson, ole wako ufike hapa. Nitakukanyaga. Nitakukanyaga wewe, mwizi. Mwizi mkubwa kwa njia za michango. Tumechoka na sichangishi ngo. Sichangishi ngo. Nenda kwa platform zingine, hapa kwangu sitaki ngo. Toka. Jackson Ateyo. We, cheza unapochezaga. Anyway, mkoje? Habari zenu majirani, habari za kushinda. Poleni sana, habari za tangu jana. Mnaendeleaje? What is going on? What's popping? Mambo ni mengi masani. Usiniandikie mambo ya kidney, alishapewa pesa inatosha. Tumeelewana? Woza woza. Tumeelewana, alishapewa pesa inatosha. Hapa kwangu asije. Yes. Alipatiwa almost ukiangalia ni 60K alipewa na mtu hapa. Hapa kwa platform. Sasa urudi tena, sichangishagi mtu mara mbili. Hata nikikuta kwa platform fulani huko. Sasa mimi ni focus. Nipandishe account ndio tuende kilichotuleta leo hapa. Ni mwendo wa kuchangamka. Ni mwendo wa kunywa vitamini D na vitamini C. Kiujumla huyu hapa. Ona, anapandisha mtu mwingine. Si mtoke kwa hiyo guest. Si mtoke kwa hiyo guest. Kwani kuna anayepewa mimba? Si mtoke kwa hiyo guest.
Mpaka akaunti yangu sioni. Simtoke kwa hiyo guest. Alide, ça va. We Deno, Ojipawa. Nenda kauze uji. We Shemithi Angelina. Kafei, it's Maka, mukafanye biashara huko. Tafadhali muniache. Emu muniache. Tokeni kwa hiyo guest. Sasa na huu ujipawa sio ujipoa. Ndugu yangu, tuko vita na unakuja ujipoa. Mbona akaunti yangu haipandi, zinapanda za wengine? La haula. Mtume. Eti ni ujipawa. Ndo huyu huyu hapa hapa juu. Hopefully account itapanda. Kelele. Imepanda au mimi ndo sioni? Maana hii vita hamuwezi. Na hii vita si vita. Ni nyinyi mnajaribu kuileta kuiangusha jumba bovu kwangu. Mujipange, mujipange, mujipange. Huu ni mwaka zaidi ya wanne, si mwaka wa tano sasa. Mkiungana vikundi kwa vikundi kama wapiga ngoma. Nikileta jambo mnataka kulishadadia juu juu. Mwisho wa siku nikileta pasi za kichwa nikiwadunga mnapiga makelele. Majirani, habari zenu, habari za kushinda. Samahani sana, I'm so sorry sijawasalimia. I'm sorry for that. Habari za kushinda, mnaendeleaje? Kunasemaje? Nawapenda sana, Mungu awajaze kila la heri kwenye maisha yenu. Hii platform tuko kwa ajili ya kufurahi, kuenjoy na kucheka. Na fitina za hapa na pale hazikosi. Na siku zote ukipigwa fitina ujue una jambo. Siku zote ukiona kwenye maisha unapigwa fitina ujue wewe ndio nyota. Jipigie makofi. Sijui tumeelewana. Siku zote kwenye maisha ukiona kuna mitihani inakuja ieleweki, ujue umedunga panapo. Yaani uko kwenye fire, fire si fire. Makofi tafadhali. Unayenipenda nakupenda zaidi, unayenichukia nakuchukia zaidi. Thank you, very important. 2026 ni mwaka wa kufunguka macho, ni mwaka wa twende nalo ukitaka, lakini utaangalia ni nani wa kwenda nalo au wa kuacha. It depend. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha warembo, kipenzi cha watu, chaguo la wengi, mtetezi wa wanyonge. Naitwa Mr. Smile, Mr. Omwami, Mr. Kamau, Mr. Wafula, Mr. Onsare, yote ni majina yangu. Wamasai wananiita Olia tu. Yote ni majina yangu, tafadhali nipigeni makofi. Na ndugu zangu Wakale wanapendelea kuniita Kipruto Ruto. Yote ni majina yangu, utakapolisikia ujue ni mimi. Thank you very much. Wanaojua michezo zaidi, naitwa Bolingo Nangai, manake if you know, you know. So, makofi lazima nijipigie. Adui nikikwambia nipige makofi na hutaki, na mimi nina uwezo wa kujipigia. Raha jipe mwenyewe. Raha jipe mwenyewe. Adui nakwambia unipige makofi, unatoa macho kama mwiko. Lazima nijipigie makofi, nijicongratulate. Ala, chekesha. Sasa basi. Ooh, thank you, my darling. Thank you so much. Thank you for the gift. God bless you. Thank you. Mungu akubariki. Sasa basi, kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ya hapa na pale yasiyoeleweka. Nataka nianzie mwanzoni kabisa wa hili jambo ambalo limetetemesha mtandao. Nimetetemesha mtandao ghafla bin vu. Kila platform Bosskhan, Bosskhan comment section na masudo hawajiamini kuja na maakaunti zao. Ni sudo Bosskhan kipenzi, kanyaga kanyaga, reject rejectation.
Nimetetemesha mtandao kidogo, makofi kwangu. Hiyo nao ni power. Yes, sio wachache. Hiyo nao ni power. Kama una uwezo wa kutetemesha kila platform. Mama nakupa. Mtume chaka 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 bruku tu ba Dubai by train. Nilikuambia Mungu wangu we. Yo, wataniroga, wataniroga. Fire, fire, Dubai by train guys. Dubai twazija roto uko wapi? Tuko Dubai ghafla bin vu. Ala, Mungu akuzidishie ulipotoa, fanikiwa mpaka ufanikiwe tena. Adui yangu mpaka acheke, yani acheke ingie kwa period ya miaka 10. Usiwahi kosa nani ya bujubuju. Usiwahi kosa, usiwahi kosa kwenye maisha yako. Very grateful always. Kuja hapa. Kuna mtu atanipelekesha kaola kidogo au nimsamee? Ngoja nimsamee leo ni siku ni nani? Wanakuzumu wote. Nimeona. Lazima kwanza nichangamke, lazima niweke bangi sawa, lazima niweke mambo sawa. Thank you so much for the gift and God bless you. I don't take it for granted. Shukran. Ambao hamjanifollow mmeingia sasa hivi, make sure umenifollow. Mama nakufa. Yokoyo wameyekashikishika ka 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 ka. Yo, yo depression. Mama nakufa. Yo shoko shaka la baka la shigili gigi. Mungu akubariki akuzidishie ulipotoa. Nyota yako ing'ae kuliko malaika wa mbinguni. Ukifa hauozi na ukioza haunuki. Kiujumla, Mungu akuangalie na jicho la huruma. Ulipotoa fanikiwa mamilioni mpaka maadui zako warejectiwe. Thank you very much. Yeah. Mambo ni mazito. It's very important thing. Yeah. Maadui zangu mko wapi? It's very important. Ni bado sijaanza chai tafadhali. Sijaanza, bado tunachangamka kidogo. Mungu awabariki. Sasa basi, naomba nianze sasa. Kuna jambo ambalo limeendelea kwa mitandao. Jana nilipokuwa live hapa nikizungumzia kuhusu harusi feki iliyofanyika. Kama kawaida, ikifika mida yangu ya saa 2 au saa 3 Kenyan time, kama mnavyojua ni kama kawaida, kama kawaida, kama dawa, na kuwa live nikipeperusha bendera. Sasa nilikuwa hapa nikitoa mambo ya ndani kabisa ambayo yalikuwa yamefichwa, nikiwaambia kwamba harusi ilifanyika na nikatoa congratulation. Nilikuwa ni focus na mambo mengine. Maadui wanajua, wanadhani ni AI. Thank you, very important. Baada ya hapo kukaa hapo na kudai kwamba ni kweli pesa ambayo iliahidiwa, narudia tena, ni dola 35,000. Ni kama milioni 4 hivi au milioni 5 huko Kenya, Kenya shillings. Sasa basi pesa ilitoka nusu. Harusi hii alisimamia Kiki the Queen mwanzo mwisho. Mambo ya kusema eti kuna passport diplomati na vitu gani, yote ni uongo, uongo, uongo na utishaji. Na mkumbuke haya maneno aliwahi kuyaleta kipindi cha nyuma, ambapo ilikuja kesi ya Baba Wangeshi akidai kwamba ni diplomati na vitu vingine, wakatafuta mtu ambaye alidai ni bwanake Kiki. Kama mnavyokumbuka, majirani ambao mnakumbuka, alisema bwanake ni huyu na huyu, tukamtafuta. Bwana akasema huyu siku alikuwa hamjui, alikuwa ni mfanyakazi wa ndani. Mnakumbuka huyo mwanaume ambaye Kiki alisema ni bwanake na ndio maana ni diplomatic. Alisema Kiki alikuwa mfanyakazi wa ndani, hahusiani na mambo yote ya diplomatic. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Meanwhile, nikiwa naenda na focus, ukija vibaya na kupeleka Shakahola, trust me, utaenda kuandika kwingine, lazima unisikilize. Tukaenda nalo, tukaenda nalo, tukaenda nalo. Ilikuwa kipindi cha Baba Wangeshi, kesi na Peter Kioi na marehemu Chira. Mungu amlaze mahala pema peponi na msamehe pale alipokosea madhambi yake. Mnakumbuka mambo mengi yalifanyika mpaka Peter Kioi akanatafutwa akatwe vidole, vipelekwe Zimbabwe huko nyumbani. Sijui shida ilikuwa ni nini. Mnakumbuka, msijifanya mkumbuki, lazima niwakumbushe. Vidole vilitakiwa vikatwe vya Peter Kioi vipelekwe Zimbabwe. Kwa hiyo story mnakumbuka, tukitishiwa namna mambo ya diplomatic, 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 mnakumbuka. Sasa basi, taarifa inanifikia chini ya maji na kunielewesha kwamba harusi hii kabla ya kupangwa kulikuwa kuna mengi zaidi ambayo yamejificha. Haya mengi ni yapi? Hannah Benta alipobeba mimba. Kwanza mimi jana nilikuja kwa njia kufunguka nikienda zangu, sikujua kuna mambo ya uchi. I did know. Sijui, nilikuwa sijui chochote. Katika kukaa hivi, inasemekana Hannah Benta alipokuwa na mimba akakosana na bwanake. Vita zikawa mitandaoni mara kwa mara, vita Hannah Benta Samiri, Hannah Benta Samiri, vita vita vita, ngumi. Hannah Benta anapiga Samiri kofi kwa kipara, Samiri naye anakuja anapiga teke kwa tumbo. Tunajiuliza itakuwaje, mambo itakuwaje? So huyu mwanadada aitwaye Kiki alichukua nafasi ya kumlaghai Samiri na kuingia kwenye maisha ya Samiri na kuanza kumwelekeza kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Kwa amejifanya kama mediator. Mediator ni yule mtu wa kati, si ndio? Wa kuongea na Hannah Benta na kuongea na Samiri ili warudi wote pamoja. Si inaitwa mediator? Hicho ni kizungu hicho, mtajua wenyewe. So Kiki akanaongea na Samiri na mwisho wa siku anaongea na Hannah at the same time kwa njia ya kutafuta suluhisho waweze kurudiana. Kumbe Kiki alikuwa anapiga debe baada ya kuona kwamba mambo ni magumu, huyu Hannah amesha move on kwa sababu Hannah ndo alimwacha Samiri. Kiki akaweka narrative ya ndugu yake, akanampiga debe ndugu yake, anampiga debe ndugu yake kwa Samiri, debe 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 debe. Akienda kwa Hannah anamwambia vitu vingine, mpaka Kiki huyu mmoja huyu akamfuata Hannah Benta na kumwambia, kama unahitaji mtu wa kukusaidia kutoa mimba, niko hapa anytime, nipigie nikusaidie kutoa mimba, kwa sababu kama wiki kadhaa zilizopita bibi harusi ambayo aliolewa, tunaongea mambo hapo kwenye mitandao, mnajua alikuwa na mimba kubwa ya Zakayo. Zakayo akampiga nani, character development, mimba Kiki aliitoa. Alivyotoa hiyo mimba sasa, akanamfuata Hannah Benta na kumwambia kwamba lazima hii mimba utaitoa kwa sababu huu ni mwanaume wa aina gani ambao unataka kumzalia, mwanaume ambaye hafai, mwanaume ambaye anakutusi mwanzo mwisho, anakuvunjia heshima. Kiki alilazimisha Hannah kutoa mimba mpaka basi, mpaka Hannah Benta akaja narrative kwa mitandao kuambia, kama mnakumbuka, akamwambia guys, mimi sina mimba kipindi kile na mnajua ana mimba. Akanambia mimi sina mimba, mimi sina mimba, mpaka anakuja na tumbo lake anaonyesha kwamba hana mimba. Ilikuwa ni narrative ya nani? Ya Kiki kuangalia inakuwaje, lakini Hannah alikuwa hajatoa mimba, alikuwa anasubiri kuangalia reaction zenu. Muda ukazidi kwenda, muda ukazidi kwenda, muda ukazidi kwenda. Huyu mwanamke ambaye anaitwa Kiki huyu huyu akazidi kumfuata Hannah Benta na kumwambia kwamba nahitaji kujua unapoishi nikutumie zawadi. Hannah Benta alisema siwezi, sitaki zawadi aina yoyote, kwa sababu chini ya maji alishapata connection kwamba rafiki wa Sabrina ndo mpenzi wa mume wako Samiri. Rafiki wa Sabrina ni nani? Ni huyu Glow. Huyu Glow unaimwona hapa kwenye zile threesome, ingiza toa, ingiza hapa, nawe naye alikuwepo. Yes, alikuwepo. Gilo, mimi namuita Glow, ndo huyo huyo. Zile threesome zilikuwa zinafanyika zile, naye pia alikuwepo, na alikuwa na aliyemuingiza hapo alikuwa rafiki wa Sabrina sana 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 sana. Mambo yakazidi, mambo yakazidi, moto ukawaka, moto ukawaka. Hannah alivyogundua kwamba huyu rafiki yake Sabrina ambaye yuko kimahusiano chini ya maji na huyu aitwaye Samiri ambao ni baba wa mimba ambao na Hannah Benta alibeba, Hannah Benta alirudi chini ya maji akasema, hapa nitoe hii mimba, mwisho wa siku wanitroli kwamba mimi ni muuaji. Au ilikuwa ni maneno ya Hannah Benta, nitoe mimba? Hapana. Je, nikitoa hii mimba mwisho wa siku Mungu asiponijalia mtoto mwingine itakuwaje? Mambo yalikuwa ni mengi.
Tropical biscuit. Hana akasema liwalo na liwe, hii mimba inazaliwa. Kiki alitengeneza chini juu aweze kudestroy hiyo mimba, ilishindikana majirani. Sasa basi, usiku wa manane akamwambia nenda kwenye shopu fulani, nimekununulia vitu, ukifika hapo ukacollect. Hana Benta naye ndio huyo hapo. Sikiliza mchezo unavyoenda mdogo mdogo mpaka tufike kwenye main point ya jana. Hana Benta ndio huyo krrrr, kacha kacha na mimba yake paka cha paka cha paka cha paka cha paka cha paka cha. Huyo amefika kwa duka, amechukua Omo, sabuni, maziwa, sijui nini, anajua Kiki ndo amemuita aje achukue mzigo. Majirani, kidogo kidogo Hana ameshachukua vitu vyote, anaviweka kwa kaunta pale, anapigia Kiki alipe kwa tin number. Guess what? Mayo mama Kiki anapigiwa simu paraka cha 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 paraka cha cha cha, inaita inaita inaita, anapokea mwishoni pa na Blue Band zimejaa pale. Anapenda Blue Band. Kiki akasema unajua, oh, mdogo wangu amepata matatizo, kwa hiyo hivyo vitu rudisha, sina pesa kwa sasa, sio namna gani. Hana kabaki he, yaani nimetoka huko kote nimekuja mpaka kwa hii duka hapa ni samaki hiyo mtume, samaki ndo hiyo, samaki ndo hiyo Riverside. Oh, nyasi haya Abujibudi, thank you my darling. Thank you so much. God bless you. God bless you my darling. Mungu akuzidishie ulipotoa baraka tele kwenye familia yako na kila kitu. Hapo hapo. Haya. Jamani mtaniua hapo jamani hapo. Thank you, very important. Oh my goodness. Mungu wa mbinguni bariki watu wangu na uwalinde hapo walipotoa, hata kama ni roses, wazidishie wapate mamilioni na waweze kuwa baraka pia kwa watu wengine. Thank you, thank you Lord, thank you. Sasa basi, kidogo kidogo Hana Benta anabaki ha sasa itakuwaje? Simu inaita, Bosskhan, Bosskhan vipi? Nikaambia ni nini tena saa hizi? Haki Bosskhan, mambo ni mengi. Huyu rafiki yangu ananidanganya, si nilikwambia? Nikaambia kuna nini? Nikaambia na vitu vingine viangalie, nenda zako tu nyumbani, rudi. Hana alirudi hana bila kitu. Kumbe Kiki the Queen ametuma watu wamfuatilie Hana Benta wajue anaishi wapi. Hatujui nia yake ilikuwa ni nini. Kumbe haya yote kumsumbua aende dukani kuchukua mavitus, ma Blue Band, mabiskuti, mapampazi, manini manini, ilikuwa ni njia ya kuleta Hana Benta kwa mtandao pale kwa ground, watu wafuatilie wajue anaishi wapi. Na katika vitu mmojawapo vilivyofanya Hana anahama ni hawa watu wa TikTok, wakiwemo wauaji kama hao. Sababu haiwezekani umekaa hapo chini unamshauri mwanamke mwenzako atoe mimba kwa faida ya ndugu yako, ili uue connection between baba mwenye mimba na mwenye mimba ife, abaki ndugu yako katikati, kwa sababu ulikuwa umeshapanga ushetani wako. Huo ndo ukweli, huo ndo ukweli. Huyu ni Kiki, huyu si ni Kiki, huyu hapa. Sijui kama hata inaonekana vizuri. Sija crop vizuri. Huyu ni Kiki, majirani. Ni crop vizuri au mnaona? Mnaona? Evidence kwa karatasi. Mnaona vizuri? Ah ah. Wewe unakuja kunipanga na huko kwangu sina kupiga mute. Kula mute ukiendaga. Ni crop. A moment. Wewe ukija hapa kuni disrespect, I don't know you, don't know me. Umenikuta tu hapa na sina tatizo na wewe. Sina kupeleka Shakahola tu nikipumzika yani. Sio kanipangia hapa. Ewe kidogo.
Nilete vitu vingine mama, nakufa. Yo mama. Okay, na crop, okay na okay. Na ujue chai ni nyingi huu mwaka, mambo ni mengi. Ooh, thank you my darling. Thank you so much. Thank you so much and God bless you. Mungu akubariki na akuzidishie ulipotoa siku zote yani. Yeah. Nafikiri hapa iko sawa. Nirudi TikTok sasa. Mbona nimecrop mnaona? Au niifanye hivi? Hakuna namna ya kuifanya iwe pana. Mara moja tu yani. Hakuna. Ewa, hiyo hapo. Munaona hapo sasa, jisomeni vizuri. Nimejaribu kucrop inakuja hivyo. Sasa hapa ni Kiki mwenyewe, mama wa mafingers, mama wa vidole vya Peter Kioi. Not everything. Sasa itakuwaje jamani? Itakuwaje na nimeshapangilia, yani najaribu nimecrop vizuri tu. Au nipandishe akaunti nyingine ndio iwe rahisi? Nipandishe la akaunti nyingine iwe rahisi au? Soma tu, okay. Sasa mambo ni magumu. Okay. Nataka kurudi upande wa huku. Iko sawa. Wanasema iko sawa. Si unaona? Mnanisumbua. Hapa ni Kiki akimbembeleza Anabenta mpaka anataka kumnunulia zawadi. Anataka kumnunulia zawadi by force. Na ukumbuke ameshamtesa kumpeleka kwenye maduka mbalimbali. Maduka mbalimbali kumdanganya, kumbe anamfuatilia ili aweze kummaliza kwa ground. Kummaliza kwa ground Mungu ndo anajua zaidi, kwa sababu hatujui kwani alikuwa akiuliza mara kwa mara anataka kitu ambacho kinaitwa address ya Hanna Benta. Mpaka majirani mambo akawa ni mengi. Akamwambia na tu, kwa baby shower yako hapo namtuma sister yangu. Sitaki usumbuke, natuma kila kitu kwa sister yangu. Na ujue hata Anabenta ameshagundua kwamba huyo sister ambaye anazungumziwa ni mke mwenzake. Si hiyo hapo chini, angalia hapo chini. Anakuambia nitatuma my sister. Ukisoma hapo chini ya mwisho hapo. Huyo ni Kiki the Queen. Narudije upande wa huku sasa? Narudije huku? Nataka kurudi huku. Narudije huku? Ehe, ngoja ni focus tu, nibaki, sasa itabaki tu hivyo. Sasa tutafanyaje? Hauna rogwa. Unajua hapa Wachaini wengi. Ngoja nifanye hivi. Ayewa, alafu tuje hivi. Good. Good evening. Hapo sasa umeona vizuri ni Kiki the Queen the Vidoles anaamua kuingilia katikati. Anaamua kuingilia katikati na kuforce issues baada ya kumsumbua mama mjamzito, mama mwenye mimba yake, na kumsumbua kumpeleka wapi? Kumpeleka dukani, kumrudisha, kumrudisha, kumrudisha na amsaidii kitu. Sasa basi anatuma mtu kwa ground moja kwa moja ambaye ni sister yake. Hana alirefuse akasema no. Kama unataka kunisaidia kwa sasa, hakikisha una nani, unafanyaje? Hakikisha Kiki the Queen anazo hizo mambo, ni chati zake na mtu wake wanajuana. Mimi anajua nilipozitoa. Yeye mwenyewe anajua. Wewe ambao unaandika date, Kiki the Queen anajua amechati na nani hizo vitu. Anajua. Akiamua kuja kuviweka atavileta hapa. Nipeleke na mtaratara. Tumeelewana? Thank you. Sasa basi, Kiki the Queen anajaribu kutuma nani? Kutuma sister yake kwa Hana Benta. Hana Benta akamwambia kama unataka kunisaidia my friend, nitumie tu pesa. Si unajua si watu wa mlima tunajitambua. Thank you. Nitumie pesa tumalizane. Mambo ya zawadi zawadi umeshanizungusha left right center. Nimechoka. Akaziwia, hakuleta hiyo biashara tena. Watu wa mlima hoye. Hey, sababu ana sio pumbavu, Hanani ana akili. Sababu angekaa hivi tusingejua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa kaambia nitumie pesa badala ya kunitumia na kunihangaisha huku na huku, nitumie. Jamani, umeingia sana ndio maana unatukanwa. Abujubuju, mbona unaingia sana? Utapigwa vita lakini ndio hivyo haujulikani. Maenigma mko wengi. Anyway, to focus. Issue imeenda, issue imeenda, issue imeenda, tumetulia. Sasa jana nikiwa naongea kuhusu mambo ya harusi feki ambayo inaendelea kwenye mtandao, na hii kitu ukumbuke kwamba Kiki the Queen anaizunguka tua TikTok by TikTok, akienda huku akirudi huku, akienda huku akirudi huku, na akijua kwamba harusi ni ya sister yake. It's all about kumcongratulate, amefanya kazi nzuri ya kumwaga pesa na sister yake aende wapi? Aende zake Amerika. Lakini alikuwa kwa all over TikTok mpaka akachukua video ya harusi na mapicha, akaenda kwa platform ya Mbea hapa kwa platform hapa TikTok, akampelekea hiyo video na kumwambia nataka umwage hii chai, na ukishaimwaga hii chai nataka uende na mtaratara 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Huyo ni Kiki anapangia Mwakio namna atamwaga chai ya harusi, na huku akienda kwa platform zozote akiwaambia mkitaka kuona harusi nendeni kwa platform yangu, mkitaka kuona harusi nendeni kwa platform yangu. So hiyo inakuonyesha direct kwamba kuna kitu wicked, kuna kitu ambacho sio kizuri kiko chini ya maji kinapikwa. Kwa nini uende all of a sudden kama unataka kuona harusi uende huku? Kwa nini umfuate Mwakio mpaka umpatie instruction? Umpatie instruction za namna ataongelea chai ya dada yako. Na kitu kiko hapa kwa mtandao huwa tunazungumza every single day. So ukiona hivyo hakuna kitu kinafanyika bila sababu. So ukiona hivyo ndio utajua kwamba propaganda ilikuwepo kwa sababu kuna kitu ambacho kilikuwa behind kwa mtu mwenye akili. Tapuru guys. Propaganda ikaanza. Sasa basi kuna hii video ambayo mliiona.
Block alafu anakuja kutuona hapa na sudo makumi. Hebu tufungue.
Ni pesa nusu Dollars ambayo wait, wait.
Nataka kuona kama amepata.
Enigma, thank you so much. Thank you Enigma, Mungu akubariki zaidi. Narudia, hii ndio imewapa matata sana, tatuende nalo hii.
Kama vile yana block alafu anakuja kutuona hapa na sudo makumi. Hebu tufungue.
Ni pesa nusu Dollars ambayo
Nataka kuona kama amepata. Kiki, wait.
Na Kiki deta.
Ngoja nimetumana nina zoom ndo nione nawe. Sutuli.
Hapo akamute. Akamute anamuongelesha. Oh, subiri, ngoja niweke mambo sawa, lazima kitaeleweka. Ehe, sasa hapo before Mwakio alikuwa ngoja malize, by the way ndio nizungumzie vizuri.
Pata hiyo message. Ashapata.
Imetumiwa nini? Ngoja tuone.
Ashapata.
Hii ni udaku. Mtume Muhammad.
Eh.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tumekwisha majirani.
Tumekwisha. Ni nani amekutumia kitu? Yo, nikituma voice note watajua. Yo, tumekwisha. Tumekwisha majirani, tumekwisha. Ndani ya chai tunapata chai.
Niko hapo na Zoom na niko hapo, tulia. Tulia.
Good. Sasa basi, hapa ni Mwakio before, ni Mwakio sasa akiwa anaongea na Kiki the Queen kwa simu. Kabla haya mambo yote, Kiki the Queen alikuja I have the video. Alikuja comment section ya Mwakio akimwambia kwamba naomba uingie WhatsApp. Hapo hapo Mwakio haraka haraka iwezekanavyo alikimbia akaingia WhatsApp, wakazungumza vizuri na huyo aitwaye Mwakio. Okay. Okay. Baada ya wao kuzungumza majirani, kilichofanyika ni kitu gani? Mwakio hakunipigia mimi. Mimi na Mwakio we blocked, nilimblock 2024. 2 years ago. Siongei na Mwakio, anajua. Na hapo kwenye video akisema kwamba eti watakuwa wana block watu lakini wanakuja kutazama na Sudo. Alikuwa anaongelea mimi kwa sababu nimemblock, lakini na uwezo wa kuaccess kwenda kwake na kuangalia ni kitu gani kinaendelea. Sema kweli, mpenzi wa Mungu. Sasa basi, kwa nini hiyo video ikatumwa kwa Mwakio na tatizo ilikuwa ni nini mpaka inakuja kwangu na ilifikaje fikaje kwangu? Hayo ni maswali watu wengi wanajiuliza. Baada ya mimi kuzungumza na kusema kwamba hii ndoa ni fake na moja mbili tatu nilichokiongea ilimuumiza muhusika mpaka kidogo akatike roho. Kiki roho yake ilipampa. Bosskhan amepasua mbarika. Amejuaje? Ilikuwaje? Inabidi tumzime, inabidi tumfunge mdomo, kwa sababu asipofunga mdomo tumekwisha. Dada yangu atatroliwa. Haya mambo nitakayawe siri. Ndiyo ilikuwa tatizo. Sasa basi, Mwakio akatumiwa video ya uchi wa Hannah Benta. Alivyoupokea alistuka yeye mwenyewe, mama akasema wa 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 wa. Guys, tap tap the screen. Tapuru, nimepata chai. Tapuru guys, tapuru, tapuru, tapuru. Haya mambo ni mazito. Haya mambo ni mazito, yanahitaji gift. Huyo alikuwa ni Mwakio.
Na Sudo.
Huyo alikuwa ni Mwakio akizungumza hivyo. Lazima, siwezi kuwapa udaku bila kutuma gift. Too much information. Ye mwenyewe alistuka. Sasa Mwakio akapiga mahesabu kwa sababu Kiki alitaka Mwakio ndo aongelee hayo mambo, aibishe Hannah Benta, mimi inistopishe kuzungumza kile ambacho nakiongelea. Ilikuwa ni kunifumba mdomo kupitia Hannah Benta, na mimi hakuna mtu wa kunifumba mdomo. Mwakio akamwambia mimi naishi Kenya, sitaki mbarika inipasukie hapa. Hii mambo ni mazito sana. Sasa ni bora hii issue umpelekee Bosskhan moja kwa moja. Na mimi sina access naye. Mwakio anamwambia Kiki, mimi sina access na Bosskhan, lakini nitafanya chini juu imfikie na atatuwekea sasa hivi, kwa sababu hii chai ni ngumu. Haikuwa chai by the way, ilikuwa so sad, ni picha za uchi, sio chai hiyo, ni balaa. Kidogo kidogo. Uzuri nimeongea na muhusika na ameniambia nimtaje kwa sababu lazima nimuulize nani ambaye Mwakio alimtumia, na amesema nimtaje kwa sababu Mwakio hataki kumtaja, na amesema anytime na akitaka kuja kuzungumza atazungumza, kwa sababu Mwakio jana akiwa kwa MC Chris aliruka kiyesu Yesu akisema kwamba hamuelewi, yani anataka kutuweka under the bus, anataka kuniingiza under the bus. Ngoja niongeze nyege. Mwakio alimtafuta Punisher.
Kwa sababu Mwakio hana uwezo, hakuna access. Akamtafuta Punisher, akamwambia ndugu yangu, mambo ni mengi huku kumezuka. Bosskhan anazungumzia mambo ambayo yametikisa dunia, na huyu demu hataki siri itoke. Huyu demu Kiki hataki siri ya familia yake itoke, kama haya mambo ambayo Bosskhan anazungumza. Sasa basi, na kutumia hii video umtumie Bosskhan kama warning, kama warning ya kwamba asipofunga mdomo na kuacha kuzungumza hayo mambo kitaeleweka. Ndo kwanza picha inaanza. So video inatumwa na instruction. Sijui unaelewa hicho kizungu? Yaani video inatumwa na instruction mbele ya namna kutakavyoenda. Gavana Punisher naye sio nani yeye, si ameshapewa ujumbe anifikishie. Akanitumia na nikamuuliza hii ilivyonipata pap, nikasema mtume, tumekwisha. Nipo katika chai, napata chai nyingine. Haya mambo ni mambo gani? Dunia inaelekea wapi? Tunaenda wapi? Nilistuka, maana si kawaida. Nilitetemeka, nyege ziliniisha ghafla, nikijiuliza what is going on in this earth. Niliongea kizungu kidogo japo hamkusikia. Nikasema hii fire si fire. Jambo la kwanza baada ya kupokea hiyo video, majirani nyinyi ni mashahidi, nilisema nimepokea kitu kizito sana, naomba before niendelee. Baada ya WhatsApp kumuuliza hii umepata wapi, Punisher akanificha, akanambia muhusika amesema asitajwe. Nikaambia lazima unipatie resources za hii chai, hii chai ni nzito, haya mambo ni magumu, huu ni hanaa. Nilikuwa very shocked. Ndio maana nilipiga kelele, nilimute nikampigia, nikasema ngoja nipigie muhusika wa hii chai tujue kunaendaje. Nilimpigia na Benta, yuko hapa anasikia. Nikamwambia Hana, katikati ya chai napata chai. Katikati ya chai napata chai. Kuna video zinasambaa na sio kwamba ndo mimi ndo nimezipata, inasemekana kwamba zimeshasambaa mtandao mzima, lakini zinatumwa kwangu eti ni warning. Sasa nikajiuliza hii warning, Hana kanambia hakuna video yoyote, haiwezekani, nitumie. Hana mwenyewe ana request kwangu aangalie kunavyoenda. Nikasema ikiwa mwenyewe ndio umetaka, ngoja nikutumie uconfirm. Hana nilivyomtumia kwa sababu aliomba, akanambia Bosskhan, hizi video hakuna mtu wa aina yoyote ako nazo isipokuwa ni Samiri. Hapa nikileleshwa na haya mambo niliyafanya na Samiri peke yake. So Samepanga kunimaliza, hata mimi pia nina vitu vingi vya kumwanika. Nikasema ala, haya mambo ni mazito. Nikamuuliza kwa nini napewa warning mimi na issue ni ya kwako wewe? Nikasema ni kubaya. So nikamshauri hapo hapo, kwa sababu mambo yameshatembea kwenye mitandao left right center, na kwangu yametumwa, na kwangu yametumwa kama warning. Ina maana hizi video for the future anytime soon zitatumika kwa njia ya kukublackmail. I have to talk about this, na sheria ishike mkondo wake, kwa sababu nisipozungumza na sheria ikafuata mkondo wake itakuwaje? Na haya mambo tayari yako kwenye mitandao, lazima mambo yakiwa kwenye public domain tutazungumza. Watu wengi wamelalamika, oh, Bosskhan Hana Benta ni rafiki yako, ulitakiwa ukae kimya. Je, ningekaa kimya hata wengine wangefanyaje ikiwa nimetumiwa mimi kama warning ya kunifunga mdomo? Ina maana neno warning maana yake ni nini? Ni threat, ni blackmail maana yake. Hamtaki kusikia ukweli.
Hana akanambia basi sawa, alikuwa analia lakini kaambia I have to talk about this kwa sababu watakuja ku blackmail na hii kitu tayari iko kwenye mitandao na inasemekana wakina Anko Dhadhadhadha na wengine wengi wengi wana mavideo mbalimbali. Meanwhile, Hana amekuja kuniambia mchezo namna ulivyoenda kwa mdomo wake. Hana ananieleza kwamba Bosskhan, hizi video inawezekana hata si Samiri aliyesambaza. Hana ananieleza kwamba huyu mwanamke Glo ndo amechukua video zote na mavitu yote kwa simu ya Samiri akamtumia sister yake, na sister yake ndo anazidi kusambaza kwa mitandao all over, kila mahali. So mwisho wa siku harusi ikijitokeza, boom, Hana asipotikisika basi picha zake za uchi zimtikise. Huyo ni Mwakio hapo juu. Huyu ni Mwakio ambaye alisema alipokea hiyo video akaidelete, eti hakuipata, but hiyo hapo aliforward kwa mtu anayemjua, anajua nani alichat naye hapo, na akatuma mwambie ni Kiki, na anampea warning. Huyo ni Mwakio anatuma maneno ambayo ameambiwa na bosi wake ambao ni Kiki, sio hapo, mwambie ni Kiki na amepeana warning. Maana ya warning amesema subutu Bosskhan, ukiendelea kuzungumza kwa sababu unaongea ukweli kuhusu haya mambo, tutaanika zaidi. Maanake blackmail, maanake ni tishio, threat na vitu vingine. Thank you, very important. Naomba kutoa. So ndo mtajiuliza kwa nini Kiki ako all over jana kusema why ana play victim na kusema kwamba eti Bosskhan aliongea hivi. Kiki uliongea hivi. Then ghafla bin vu udaku imefika na leta udaku ameniletea mpaka screen nimeweka hapo, jina lako limetajwa katikati hapo. Unahusika vipi na haya mambo?
Kilichofanya nipande hapa Bosskhan, kwa sababu hiyo screenshot umeleta, huyo mtu ambaye amekutumia screenshot ameweka picha yangu hapo chini. Hicho ndio kitu kimefanya nipande hapa juu. Cha pili ni hiki Bosskhan, mbona siku ya ndoa ya dada yangu?
Sasa mimi ninajuaje haya maneno? Sikiliza the way ana play victim, na yeye comment section wakisema Kiki was the problem, na yeye ndo ametumia Mwakio, Mwakio itume kwa mtu mwingine inifikie mimi. Leo anauliza maswali eti kwa nini leo siku ya ndoa ya dada yangu ndo yanatokea haya, na yeye ndo main character, yeye ndo mcheza kote. If you know, you know what I mean. Ehe.
Cha tatu Bosskhan, kama kwa sababu hapa chini wanasema Kiki kafanya Bosskhan, hata kama umeolewa na mume wa kiasi gani, hata kama unamchukia kiasi gani, dada yako atakupaje picha za ule mwanamume labda hakinyonga na mtu ambaye alikuwa na date naye?
Aha.
Kama
Sikiliza namna anavyojisafisha na kuongea na sauti namba 3 kama soprano ya kanisa la nani huko ambako hakueleweki. Umesikia anavyosema? Hapo hapo anaongea yote hayo, hajui kwamba Mwakio alikuwa live kuna muda tumesikia, na hapa ametuma mtu anaambie lazima kieleweke. Hiyo ni warning. Amejisaulisha mambo yote hayo, bado anarusha mistari.
Huyo mtu atakupaje? Kwa sababu hapa umesema Kiki na Gilo, sawa? Bosskhan, mimi ni mwanamke najiheshimu sana, huo upumbavu sina. Cha tatu, huyu nani kazaa Mwanamke akizaa tunaelewa uchungu wa mwanamke.
Mwite jina lake, anaitwa Hana, sio nani.
Hana Benta.
Yeah.
Sikiza. Nimezaa mimi na C-section, watoto wangu wote ni chungu kweli kweli. Mbona siku kama hii?
Kama watoto wako ni chungu na ukisema mbona siku kama hii, siku kama hii uliipanga wewe. Wewe ndio uliachia video za mwanamke mwenzako kumwaibisha, ukazituma kwa Mwakio, Mwakio akwambia wala niko zangu Kenya, sitaki matatizo. Ukafanya chini juu, eti unataka kuja kunithreat mimi na una, lighting picha zingelikuwa ni za kwangu mimi ningesema yes, ngoja nifunge mdomo, lakini za mwanamke mwenzako ambaye ulikuwa ukimshauri atoe mimba, atoe mimba ili mradi akosane na mume wake, connection iwe haipo tena, dada yako aendelee kuwepo pale. Okay, nipatie na mimi nipatie mic tafadhali. Umeuliza vizuri vyote ulivyoviuliza. Adui ya mwanamke jamani.
Mimi siwezi fanya ujinga.
Haya, chukua mic, endelea.
Ongea ambao anasema ni mimi. Sawa. Haya, gadgets, take it. Fine.
Unabishana comment section sasa.
Naomba niambie nimemute.
Okay, kwa upande wangu mimi kazi yangu ni chai. Chai ni nzuri, chai ni kila kitu. Nilikuwa kwenye mambo yangu hapa, nikienda nalo chumvi na sukari hapa na hapa. Ghafla picha za Ana akiwa uchi wa mnyama zimenifikia. Baada ya kunifikia nikastuka, nikasema no, lazima nipate confirmation, labda ni AI. Nikaenda moja kwa moja mpaka kwa Ana, nikampigia simu tukiwa live hapa hapa, nikamwambia Ana, katikati ya chai, kumbe pia alikuwa live yake, mimi sijui, kuna picha zako za uchi zimenifikia. Kaniambia Bosskhan ni uongo, nikamforwardia. Nilivyomforwardia na kidogo akate roho, alipiga mayowe ghafla, akaniambia Samira anataka roho yangu, Samira anataka kuniua. Nikamuuliza nieleze vizuri zaidi. Akaniambia Bosskhan, sijawahi kufanya kitu na mtu aina yoyote isipokuwa Samiri. Nikasema ndo nikapata confidence kwa kuwa
Alikuambia hivi. Alikuambia hivi.
wait, subiri nimalize basi tafadhali.
Okay.
Mic iko kwangu, nakupa mtaratara unavyoenda. Nikapata confidence kwa sababu muhusika victim ananihakikishia kwamba hakuna mtu wa aina yoyote mwenye hizo video au picha isipokuwa Samir. Nikapata confidence, nikafungukia majirani wote hapa. Ghafla bin vu, yule yule alileta hiyo chai sasa akaniambia Bosskhan, behind ya hii chai yote kuna mwanamke ako behind. Nikasema ala, ni nani tena? Akanambia hiyo ni warning peke yake, makubwa zaidi yanakuja. Jina lako likatajwa pale kwamba wewe, inasemekana kwamba nafunguka sasa, zilitoka kwenye nani ya Samiri zikaingia kwa dada yako akakutumia wewe. Kwa hiyo hapa ni vita ambayo inaendelea between nyinyi na Hana. So tukajiuliza how come sasa Hana ambaye amebeba mimba ya huyu mwanaume miezi zaidi ya 9 akafanyiwa CS, mwisho wa siku hajawahi kupata hata shilingi 5 kutoka kwa mwanaume. Leo hii ghafla bin vu ajianike, hiyo nayo ni ngumu, nayo ni ngumu majirani. Ghafla sasa tunajiuliza jina lako limeingia vipi hapo toka chai ndo tujibu. Mimi sijaku accuse, no. Nimekupa ukweli ambao upo, ni karatasi ambayo nimeletewa hapo, nimekupa evidence. Sihusiki na chai zenu hapa. Mimi ni mtoa taarifa. Mike kwako tafadhali.
Aya, mike kwangu, asante. Hiyo screenshot tumechukua Bosskhan, umechukua picha huyo ambaye amekutumia, amechukua picha yangu akaiekelea pale chini. Yaani amecrop.
Sio picha yako, ni kucorrect kidogo. Kuna live nyingine baada ya kunipa hizo taarifa kanaambia nimekuambia yeye ndio muhusika, wewe ndio muhusika. Na akaniambia yuko kwa fulani, akanichukulia screenshot akanipa. Nikaona oh, sikuwa najua kwamba kuna live zingine zinaendelea. Kumbe nilikuwa natusiwa left right center, sijui. Wewe ulikuwa huko, mimi sielewi. Sitaki kuongelea watu wengi. Yeah.
Mimi nilikuwa hapa ukisema hizo nudes zimetumwa. Nilikuwa hapa ukimpigia Hana Benta.
Good.
Alikwambia nini? Yeye ndiye alimtumia Samir hiyo picture.
Alirekodiwa, hata ukiangalia ni recording.
Alirekodiwa, sio?
Yeah. Na
Kwa hiyo alirekodiwa Samir kanitumia.
alirekodiwa. Ukiangalia hata vizuri mwanzo mwisho, hiyo ni mwana, yani yamerekodiwa hata kwa iPhone inakuwa inaonyesha alirekodiwa, na mwisho wa siku Samiri akamtumia, ikawa ni kati yao wapenzi wawili. Na ana nakwambia yeye katika amedate na wanaume zaidi ya wangapi kwa hii TikTok, amesema nilidate na
Huyu nani anaitwa nani huyu?
Kisi?
Kisii Prince, Arabio na Samiri. Lakini Hana nakwambia hawa wote hawajai kuwa na picha zake za uchi isipokuwa Samiri, na hapo ilikuwa ni Kileleshwa.
Sasa nataka niseme mimi ukweli wangu, sijui kuhusu nudes. Mimi siwezi nikamharibia sister yangu siku yake kubwa sana.
Sikia sasa, mwanamke uliokuwa mjawalana, mkosa aibu, hasidinari, fisadi wa motoni wewe. Wewe ndo unamtuma Mwakio, umemtumia picha za uchi, unamwambia iwe warning. Mwakio amezichukua amezituma kwa governor. Governor zimeingia kwangu na kimwambia ni warning. Leo hii hapa unaruka kiyesu Yesu kana kwamba kumpatia kazi Mwakio ya kuzia kunani Mwakio alikataa, alisema no, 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 no. Ye hafanyi kwa sababu mwisho wa siku matiti atafungwa kwenye friji. Sasa leo hapa anabisha, hajui kwamba evidence zote tunaongea naye, lakini tuna evidence kwa karatasi. Siku zote hutaki kukurupuka, unatakiwa uende na mtaratara unavyoenda. Huyu ni jinamizi huyu.
Na sina muda mimi wa kumweka mwanamke mwenzangu nje hapa. Zimetoka za watu wengi, nimewatetea sana, nimelia sana, sina huo muda. Atakayenishuku sawa. Cha mwisho, inasemekana kuna mtu ana pseudo yangu na akaunti yangu, sawa, waendelee kuniharibia jina, sina neno. It is okay Bosskhan. Mi nimeenda, haliwezi niuma kwa sababu sijafanya kitu kama hicho. Kama mnawatakia mema sawa, kama hamnawatakii mema ni sawa.
Mimi kwa upande wangu kwanza nimecongratulate, umefanya kazi nzuri. Nimesema congratulation bwana harusi na bibi harusi, na wewe kazi nzuri ambayo umeifanya.
Asante.
Hapo kwenye kazi nzuri nilimaanisha namna alitoa pesa kutengeneza ndoa feki, ndo akasema asante. Sijui unanielewa? Yes. Hapo kwa kumwambia nimekufanya congratulation na umefanya kazi nzuri. Yeye anahusika vipi? Kazi nzuri, yeye ndo amefound hiyo harusi, yeye ndo analipa pesa. Nika ulifanya kazi nzuri, akasema asante alivyokuwa jinga. Ehe.
Umenielewa? But sasa katikati ya chai nikiongea haya mambo ndo nimepata hiyo chai. Sijui unanielewa?
Na mimi nikakwambia hivi Bosskhan, hawa watu hawajafika hadi ukumbini, sawa?
But kwa sasa
Mbona kitu kama hicho cha ujinga mimi nikifanya mwanamke mzima na watoto?
Unamuuliza swali nani hilo? Mwakio sasa ndo ajitokeze aongee sasa namna wewe ulivyompa hizo picha ulikuwa unamaanisha nini? Na ni siku ya ndoa ya ndugu yako, shida yako ilikuwa ni gani? Plani yako ilikuwa ni ipi? Ulitaka kumuoa na Benta afya ajizike, mama ambaye ananyonyesha bado mtoto ni mdogo. Nia yako ilikuwa ni gani? Kama ulipanga kumtoa mimba akagoma, leo hii siku ya harusi ya dada yako ndio umepanga plani kama hii na unaruka kiyesu Yesu huku umemrushia Mwakio hiyo picha. Shida yako ilikuwa ni gani? Mala mkosa nyota.
Sitaki.
Tuangalie Uzuri tunavyoongea na wewe sasa hivi, Hana yuko kituo cha polisi, yeye na marafiki zake wote wamemzunguka kwa sababu unaambiwa mpaka amefenti na kupa taarifa.
Siwezi fanya ujinga kama huo. Bora wapambane.
Amepitia magumu. Yes.
Wale walikuwa wapenzi wapambane.
Unasikia kauli kama mwanamke hata utikisiki. Na kuambia mwanamke mwenzako anapitia magumu kwa hichi kitendo ambacho umekifanya, unasema apambane kweli? Leo ndo nimeamini hata kwamba vile vidole vya Peter Kioi ilitaka kukata na Papa Wangechi upeleke Zimbabwe. Nimeamini historia ilikuwa ni ukweli. Sababu haiwezekani na kupa taarifa ya mwanamke mwenzako ako hoi bin taabani anapitia magumu, hata utikisiki, roho ya uzazi haikupati, eti apambane. Wewe ni muuaji kasoro panga. Na kwenye story ya Chile ulikuwemo, by the way. Ilileta mambo mengi. Wewe unaonekana una mambo mbaya wewe. Nikukamate nikupige pasi ya kichwa uniondokee.
Unahisi ninakosa laina yoyote hapa? Wewe ambaye labda umeingia hapa kiki ukinieleza kabla hujaondoka.
Ninahisi unakosa manake Bosskhan umeweka picha yangu kwenye hiyo screenshot.
Jamani, mimi sijaweka picha, nimetumiwa, nimekuonyesha evidence. Nikuweke mimi na
Huyo mtu kakutumia picha yangu.
Sio picha, uko kwa live ya mtu.
Yesu wangu.
Upo kwa live.
Yesu anaingiliana wapi? Mtakuwa mnafanya makosa mumsingizie Yesu wenyewe. Yesu mwenyewe ameshatuchoka kwa haya mambo ambayo yanaendelea.
Sasa hapo ameshanidanganya kwamba hajaingia live yoyote tu kuanzia asubuhi, eti ni picha yake nimeforwardiwa. Kumbe alipoenda kwa Mwakio huku, unajua alishinda huko kwa sababu anajua labda ni hivyo, akaweka picha yake kwa big screen akijionyesha. Sasa namwambia kwamba hii sio picha yako, ni wewe mwenyewe ulikuwa kwa live ya Mwakio. Anamuita Yesu wangu. Hata Yesu pia amechoka na hizi drama. Muuaji mkubwa wewe.
Mtu unazungumzia vitu ambavyo sieleweki, ndio imescreenshotiwa pia.
Live ambayo nilikuwa ya Mwakio na nilikuwa mchana mapema sana.
Jamani, ni jioni hii nilikuwa na kuzumu, ni jioni sasa hivi Kiki, muda si mrefu.
Kabla wale watu waingie kanisani. Bosskhan, usinifix, msinifix kwenye haya mambo tafadhali.
Allahu Akbar. Na nimekuwa na rekodi hiyo live guys.
Namuogopa Mungu sana.
Nilikuwa hapo nikirekodi ukiwa na Diana Rose hapo.
Lakini hatujaongea kitu chochote kibaya.
Sasa unasema eti ilikuwa
Sasa unaona sasa anataka kunifiksi kwamba hajaingia live ya aina yoyote. Ghafla bin vu, kama mnavyomsikia anasema kwamba namwambia kwamba umekuwa live 30 minutes ago, ulikuwa live, ulikuwa wewe na Diana, ulikuwa wewe na Diana. Akasema ah, wala hatujaongea. Sasa mbona unakubali huku unatufix, unazungusha zungusha maneno? Kiki, why? So kuhusu picha za uchi na inasemekana zimezagaa kila mahali, mimi ni mtu wa mwisho kwanza kuzipokea. Uzuri nilienda kwa muhusika nikamuongelesha, akawa aware mpaka nikaja kuzungumza na nyinyi hapa. Laiti ningelipata tu ghafla nikaanza kuzungumza bila kwenda kumtafuta muhusika, hapo ningelikuwa na makosa. But nilipata audacity ya kumute na kumtafuta muhusika. Kiki, we ni shetani. Sasa tutajua, muulize Mwakio ulimtumia, ulizipata wapi? Na si Mwakio peke yake, hata wakiparangoto wote uliwatumia wewe. Na ndio maana Hana nakuambia Bosskhan, inawezekana sio Samiri kwa namna yeye alivyofuatilia mambo yake. Anasema inawezekana si Samiri, lakini dada yake Kiki huyu huyu. Baada ya kugundua kwamba 3 weeks ago, na Samiri leo amezungumza hilo jambo. 3 weeks ago Samiri alikuwa anaongea na Anabenta, akamwambia hivi, nataka nikusaidie kulipa rent, ni providie mtoto na kila kitu. Uzuri na hiyo kitu Samiri ameprovide, ameizungumza. Asingezungumza ningeweka evidence hapa, but ni ukweli kabisa, walikuwa wanaongea vizuri tu kwa amani. Kilichofanyika ni kitu gani majirani? Hana akasema hataki usaidizi, anataka kubaki peke yake. Juzi tu maongezi hajaisha, bado wanaendelea kupanga maongezi, mwanaume na mwanamke ambao ni wamebebana mimba, wamepata mtoto. Ndugu yake Kiki ambao ni Gilo aliingia kati akablock Anabenta sehemu zote kwenye simu ya Samiri. Akaingia WhatsApp, akaingia TikTok na kila mahali. Samiri hakufanya hiyo kazi, kazi ilifanywa na Gilo. Gilo ndo aliblock Anabenta everywhere. Hakutaka communication iendelee kati yao wawili, huenda wakapatana wakarudiana kama zamani, kwa sababu hao wawili ni damu, wameshakutana, wameshatengeneza mtoto. Good. Hao wawili ni damu. Tukubali tukatae, twende mashariki turudi. Hanabenta ni mama alipata mtoto, Samiri ni baba alizalisha. Ipo siku watapatana na watarudi kama zamani, kwa sababu wameunganisha damu. Hiyo nao mkae msubiri, ipo siku. Na siku zote ukiwa mwanamke unasherehekea mambo ya watu wengine, downfall ya watu wengine, trust me, kusubiri. Chizi ni chizi akiwa sio ndugu yako. Akiwa sio ndugu yako utamchekelea, lakini ngoja likukute nyumbani kwenu ndio ujue kwamba chizi ni ndugu yako, ndio utajua namna kunavyoenda.
Nakuja kwa upande sasa, hiyo nimeshaweka sawa. Narudi sasa kwa hawa watu ma TikTokers hapa. Nimesikia Diana umezungumza mambo mazito mengi sana, ukisema kwamba kwa nini chai nyingi zinaenda kwa Bosskhan, na we tengeneza zije kwako. Ikiwa hujui kuheshimu watu, nakwambia tu kwa sikutukani na kuweka tu sawa, unanichokoza mwenyewe. Na hii 2026 sitaki matatizo. Una matatizo ya kutosha madam, wachana na mimi please, I beg, wachana na mimi kwa sasa. Unatakiwa upambane na hii mvua na hii winter ambayo inaingia mpaka barafu zinaingia ndani, sufuria ya ugali, ugali unabadilika kuwa uji, ukiacha mkate unaacha mkate umekuwa ngano. Yaani unatakiwa upambane na hii hali kwa sasa. Kuna mambo ya landlord kotini na vitu, mambo ni mengi ya kupambana nayo. Na kuomba tafadhali, sitaki vita na wewe, sababu nikisema naingilia vita kitaumana. Wewe ndio unanianza. Oh, kwani platform zote wanaingia kwa Bosskhan wanamwaga chai? Ni kwa sababu wananiamini, wananiamini. Na we kama una uwezo build kwako. Huu haya ni masaa ya kutafuta rent. Ujue hata mwezi wa pili huko unahamia wapi, itakuwaje? Kwa sababu ulishtakiwa na landlord. Sasa mambo ya kuingilia chai za hapa na pale, na unazungumzia eti uchi uchi uchi. Diana, juzi kati ni juzi ulikuwa live na mwanamke anaitwa Mikebe. Mikebe alileta bonge moja la kuma kwa skrini ukiwa hapo feminism. Feminism mzima ulikuwa umekalisha matiti namna hii kama soprano ya ndege ambayo haina mafuta ya benzini. Ulikaa kiti cha mbele namna hii, ukitoatoa macho namna hii, ueleweki. Tukaletewa kuma namna hii, ukisema kwamba Mikebe akisema hii ni kuma ya JB kiparangoto dhadhadhadha. Ulipiga makofi ukasema twende nalo, funguka, twende nalo, twende nalo. Je, hiyo kuma iletwapo si mwanamke, si uaibishaji? Si uaibishaji? Na kusema kweli mpenzi, msema kweli mpenzi wa Mungu, hiyo kuma haikuwa ya JB, hiyo kuma ilikuwa ya mwanamke mwingine ambaye anajulikana hapa TikTok, na hiyo chai ilimwagika hapa. Lakini kwa sababu umetengeneza narrative na chuki na wivu na roho mbaya, hautakai kumove on na maisha ya watu, ukawekea JB kiparangoto, huyu shetani mwingine ghafla binvu, ndo hapo ukashangilia. Sasa nakuuliza, mimi na wewe tena, afadhali wewe unajiita feminist, hauoni wewe ndo na matatizo wewe? Anta majnun, zawalu la akli, najsi mara wahid, faflut khinzir. So kaka, kutulia madamu, sitaki matatizo na wewe. Nimetoka huko nahamia kwa mwingine. MC of the year, MC of the year, MC Chris, baba wa kutafuta sympathy. Mambo yanafanyika TikTok, unanirekodi, unanipeleka mpaka wapi? Facebook, kutafuta huruma za watu, watu wakuone we ni mwema zaidi. Kateli na we pia. Jana usiku ulipoleta watu kwa platform yako hapo, ukawa unanipandisha by force, ukidai kwamba oh, chai imefunguka, haiwezekani rafiki ya Anabenta ambayo ni Bosskhan amefungua chai ya kuzungumzia uchi wa Anabenta for the sake of followers, views na gift. Nikajiuliza, ala, ce n'est pas possible. At the same time double standard, na unafanya the same. Umempigia Ana, unazungumza uchi wake, umeleta makatezi wengine hapo wanazungumzia uchi wa Ana, na mimi pia unataka nipande tu nijitetee, mimi nijikute baba lao nimepanda mahali eti naenda kujitetea. Ce n'est pas possible. Sasa nakuuliza, mimi na wewe, nani alikuwa anasambaza zaidi uchi wa rafiki yake? Kwa sababu mimi niko Zimbabwe na wewe uko kwa ground na umeleta watu waongelee uchi wa rafiki yako pia. Double standard hatutaki. Uogopi? Uogopi? So double standard Za kujifanya watakatifu, Maria, Yosefu, Yohana, Petro. Oh, Bosskhan anafanya hivi, kufanya hivi, na wewe pia ulifanya the same. Tena at least wewe uko kwa ground, na maana wewe ndo nyoksi zaidi kuliko hata mimi. Hana uliona naye face to face, mimi naona naye kwa video call tukizungumza, na ndugu yangu unaendeleaje? Wewe sasa ndo nyoksi namba moja. Wacha kuniingiza kwenye vita zenu na vita zenu za mitandao politics. Najua kila kinachoendelea hapa, niko tu macho na waangalia. Kazi yangu ni kucheka. Alafu ulivyokuwa wa ajabu, najua uko hapo unanirekodi, unipeleke Facebook, utafute sympathy na jina yangu. Wachana mimi. Kila mtu afanye mambo yake. Wachana mimi. So wewe ulifanya yaani ulifanya zaidi hata kuliko hata mimi. Natoka hapo sasa. Najua uko hapo umenisikiliza. Koma na ukomae ndugu yangu. Sina chuki na wewe, lakini cheza unapochezaga, fagia unapoishi. Tumeelewana? Badilisha ile taa ya blue uweke ya red. At least hata ukianza biashara zako, ukianza kunyongeshana, at least this time around uwe wa red usio wa blue. Nafikiri hapo tumeelewana. Thank you, very important. Geoffrey, Geoffrey, wewe sitaki kuzungumzia. Wewe umeshanieleza uzuri, una maneno mengi ambayo umezungumza kwamba Geoffrey ulinieleza hivi na ndio maana kuhurumia kwa leo.
Hizi ndio zile viatu ulikuwa utumie nyako.
Sikumtumia kwa sababu ni haki yangu, ni pesa yangu, nina haki ya kutuma.
Tena ni unisamee sasa, mimi niko na kazi ngumu.
Umetoa kunitusi matusi ya ngono, lakini siwezi kukasirika sababu ni bipolar faladush. Nimekufundisha kila kitu.
Hakuna cha bipolar hapa, nimekuja. Ni nini inaendelea by the way? Mi nashindwa, niko mrefu kutoka jana, sielewi.
Ala.
Hii ni nini inaendelea by the way? What's going on? I'm scared. Bosskhan, I'm scared, trust me.
Ala.
This is not good. Mi sasa mi napandishwa kila mahali, kumbe nachoma.
Ala.
Haki munione vizuri, si yuko poa.
Ay, tukuone. Pokea upako.
Haki nisaidieni.
Pokea upako.
Wacha niangalie vile hii nayo, haki ya Mungu Bosskhan, wacha nikwambie.
Mchizi fresh. Pokea upako.
Bosskhan, wacha nikwambie, hata kama nimekutusi, haki nisamee. Nilikuwa mlevi na mimi ni attention seeker.
Thank you.
Mimi nataka attention, nisipopea attention nimekuwa wazimu TikTok. Hata hakuna mtu atanichukulia serious. Mi naenda kumahali nikisifiwa, sasa hapo ndio nasikia raha.
Ala, kule kwa unatafuta attention, kule unatafuta attention na jina yangu Geoffrey, si ndio?
Of course. Wewe usiniletee. Sasa nitafuta attention. Kama sahii umenipandisha niko na raha kama kila 50. Sahii niko yani naweza piga watu. He? Mi sahii mi na wachana hata gift, mi sitaki gift. Mi napenda attention sika. Bila hiyo mimi sina nguvu tena. Mi najua nitapata pesa na kuna mtu atanipea.
Yaani umekuwa kigeugeu. So umetoka kunikanyaga muda si mrefu, matusi ya ajabu nasikia huko.
Skani, wewe ni rafiki yangu, sikuja kwa nigeuka because ya vita mingi ya watu. Hakuna kugeukana hii TikTok. Lazima na wewe unitetee wakati nilikuwa mlevi.
Sasa nikutetee wewe ndio umenigeuka. Kama kweli ni rafiki, si umenigeuka.
Nimekugeuka wapi? Mi napenda kutafuta, nimeenda huko kuwapea attention ndio wasikuingililie sana. Ai.
Ala, kwani ni wapi ulikuwa?
Mimi nimetoka kwa nani saa hii? Ilikuwa kwa nani by the way? Hata sikumbuki pale nimetoka.
Eh?
Ilikuwa kwa nani guys?
Ala.
Nani huyu ame ni
Okay. Hii ndio reason Geoffrey, siwezi kukuzungumzia wewe. Tayari we ni fyetu. Sasa fyetu nitakufanya kitu gani hapa jirani? Inabidi nikuchukulie the way ulivyo na nimekupokea hivyo hivyo. Na uzuri ulipoharibu uliomba samahani na maisha mengine yaendelee. Na kuja kwa kichwa basi. Kichwa kirefu tafikiri ni basi za Kisumu to Mombasa. Domo kubwa utafikiri anapiga anapuliza filimbi za wachawi huko. Collins. Na unapanua mdomo. Unapanua mdomo na unazungumza mbele za watu. Wewe ambaye inasemekana ulianika mke wako kwa biashara zaidi. Si mambo ya kugeukana. Wewe I need watermelon kidogo na Fanta orange nifunguke. Huyu Bosskhan hii kama taira mkosa nyota. Unatembea kama bata ambaye hana mifupa. Abrrrr. Thank you my darling. Thank you so much. God bless you. Thank you. Mungu akuzidishie ulipotoa baraka tele kwako. You know, I love Fanta Orange, Fanta Orange, Fanta Orange. Na wewe unakuja kuzungumzia, ngoja. Wewe ukiniambia next na mimi ndo najua nachokifanya. Kazi yangu na kupeleka Shakahola. Ume ukwa? You know, huyu Bosskhan ametudanganya. Hakuna video za uchi, hakuna. Huu ni muongo. Ame strategy kumharibia Samidi, kumharibia Samidi. You know, unajua huyu ametuchezea akili sana. I know hizi vitu bwana. Huwezi elewa, huwezi elewa, huwezi elewa kumanina. Huwezi elewa kitu gani? Malaya mjane mkosa mavuzi wewe. Si wewe umetoka kumwanika Best TV juzi wewe? Mwanamke ambaye amekuosha akakufundisha namna ya kupanga pombe ndani ya nyumba, ghafla bin vu umekuja kuzungumza mavuzi yake. Si ni wewe hapa? Konti kila siku ni Bosskhan, ni Bosskhan. Ikiwa victim mwenyewe ameconfirm kwamba ni yeye mhusika, leo hii wewe ni nani unakuja kuzungumzia ambayo mambo ya watu? Zilipotoa kinembe cha mke wako ulikuwa hapo ukilalamika. You guys, nataka kujiua, nataka kufa mimi, nakufa mimi. Huwezi elewa mimi nakufa, huwezi elewa, nakufa, nakufa mimi. Amenivua nguo mwa kumanyoko. Unakufa kitu gani? Alianikwa ni mke wako, lakini unalalamika wewe. Hiyo inatuonyesha zaidi kwamba dhahiri shahiri wewe ndio ulikuwa behind the scene ya mambo yote ya kuanika mke wako na ukamfukuza ulivyokuwa malaya, ukamfukuza ndani ya siku 2 zikatoka na pia na video zako na picha ukiwa unanyonga vinyongi wawili ndani ya nyumba. Sasa na wewe pia unafungua mdomo unaongea mbele za watu. Ulishindwa kustiri mke wako, umweke ndani. Hata kama mwanamke amekosea, mwanamke ni mwanamke tu, ni mama wa mtoto wako. Hautopata zaidi ya huyo ambaye alikuvulia nguo akabeba ya familia. Unasimama na familia kama mwanaume. Tamaa ilikufika hapa. Mwanamke anahitaji kustiriwa na sio kutupwa. Lakini ulimgeuka mwanamke wako ukamtupa huko. Majirani, nilijitokeza hapa nikamchangia 100,000 Kenya shillings. Nikaambia mwanamke, mimi kama jirani mwema hapa nakufuta machozi. Na wote mlimzunguka na kumpiga mawe na kumwona huyu mwanamke ni takataka. Nilimfuta machozi nikampatia 100K. Nikamwambia kafanye biashara mama, maisha ni safari, hatujui kesho itakuwaje. Ukitoa macho kama sungura mla nyama, badala wewe ndio stiri mwanamke wako ulimtupa. Leo hii una kazi ya kumadresi kwa mafumbo, na wewe pia unazungumza mbele ya watu. Utatuambia nini?
Ikiwa mwenyewe ulianikwa unanyonga kwenye gari, wengine wanaenda kwenye lodge, unanyongea kwenye gari. Hasidinari, fisadi wa motoni wewe, ukifa unachomwa kama samaki kambale wewe. Wenzako wananyonga kwenye mahoteli makubwa makubwa, hata ukianikwa at least uanikwe huko kwenye room nzuri, kila kitu kizuri. Unanyonga kwenye gari na siti ni za shilingi 2. Siti ya shilingi 2 umekalia hivi kwa tuktuk, gari ambayo haina mapua wala masikio, unanyonga humo humo ndani, unapigwa ma screenshot. Anta majinun zawalu lakli les imbéciles. Toi les imbéciles. Mi na respond, wamenianza na mi najibu mdogo mdogo tu. Espèce de kalesho koshodende. Les maladies diarrhéiques. Tupu isamburukenge. Thank you my darling. So nani Collo, jifunze kwanza, nenda Taki, panda ndege, nenda Taki, wanyooshe ulimi. Una wewe ni kuku. Hakikisha unaenda Taki, wanakufanyia surgery ya huo ulimi, wanaunyoosha, unatoa matamko vizuri, yanatoka, watu wanasikia. Ajogo jogo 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 ajogo, mambo ya jogojogo tumechoka kusikia. Unatutemea mate pu laanakum. Thank you my darling, thank you so much, God bless you. Nimemalizana hapo. Na kuja kwa huyu mwanamke mwingine, huyu madamu available, mnuka mate. Kawira, mtoto mdogo, matiti amekufika kwenye magoti, unanyonyesha mpaka wezi, mwizi wa nyege, Fardosa mkosa nyota, huna mbele wala nyuma, ule ukosa heshima, ukaenda kuchora ya tattoo ya mwanaume na ambaye hakusaidii kitu kwenye maisha. Mtu ana aibu, unalala na mtu kama baba yako, kazi kutombesha Kanyari. Kanyari ni baba yako bwana. Ndio maana uliishiwa nyege, uliishiwa pao, utamu kakuisha, akapatikana mwanamke mwingine ukachukuliwa, wewe umeshaisha. Mwanamke ambaye umetumika kwa mambo ya wizi wa foundation fake ya kulea watoto mayatima, kumbe ni mambo ya kutuibia pesa. Jambazi mkubwa. Ona sura yako comment section, mashavu yamekuparama, utafikiri ni kuni za motoni. Laanakum. Na wewe unapika mahali, unaingia mahali, unazungumza, unazungumza ili mradi unatafuta pesa. Kama Kiki alitaka kutoa mimba ya Nabenta, Kiki huyu mmoja ambaye ametoa picha akampatia mwakio za uchi za mwanamke mwenzake ambaye ni Anabenta, leo hii hata wewe unaweza ukata matiti ukala na ugali. Umesikia wewe mnuka mate? Kawira, cheza unapochezaga malaya, safisha kinembe, ikibidi weka vimu ndani, kipasuke kilipuke. Tumeelewana? Umetombesha TikTok nzima, kazi kulialia tu hapa. Ulivyokuwa malaya mkosa nyota, wewe juzi nyege zilikubana zikakubana zikakufisha hoi bin tabani, ukajitokeza na kudai kwamba unatamani upate mtu wa kukutomba mpaka kuingiza hata miko ya ugali. Si ni wewe hapa? Na unapata audacity ya kuzungumza mbele ya watu as who? Who are you? Where are you from? Fuakada. Nakuuliza, si ni wewe ulisema unatamani upate mtu akuingize mpaka vijiko kwa hiyo kuma yako, mpaka yani hujiamini kama kuma yako inafanya kazi, kama ni robot inafanya kazi, haieleweki. Kiujumla hujiamini. Si ni wewe ulisema? Evidence.
King Master, aki mi siwezi kai. Ile nyege niko nayo hata uniguze tu hapa. Kai, mi nishamwaga. Kai. Mi sijadinywa for more than one year sai.
Ndio maana ukishalewa kidogo.
Nikwambie, sasa Nyege niko nayo, I swear.
Mtu ana hata ile nyege niko nayo inafaa kuingizwa miko na vijiko. We, unajimarket sahi. Acha niwaambie guys, ile nyege niko nayo.
Malaya mkubwa. Mwanamke usijiheshimu na sehemu yako ya siri. Eti una nyege ya kuingizwa vijiko na mashoka na miko na jeneza la watoto kwenye kuma. Alafu na unapata audacity ya kuongea mbele za watu. Cheza unapochezaga tasa.
Serious kai. Yo. That's why mnaonanga nalia sometimes. Si kulia ya nini, ni kulia ya nyege guys. Kama leo, by the way, like today I was feeling like so bad. Kuna video nilipost machozi ikatoka, like I was feeling just like I just need.
Utaeleza kitu gani? Kumbe machozi yote ambayo unatulia kwa platform ni nyege zinakusumbua. Cheza unapochezaga malaya. Sambaza hiyo kitu taratibu taratibu. Tumeelewana? Yaani unaishiwa power mpaka unaenda Radio Jambo kuongea namna uliachwa, mapenzi yanakusumbua, namna ulikulwa ukaachwa kaswende. We pia ulitoa mimba we Kawira, unakumbuka nilisema hiyo kitu, unakumbuka? Last year mwanzoni. Si ulikuwa na mimba wewe? Mpaka ukaota mapele kifua kizima, mapele yamejazana, muuaji mkubwa. Kuma kibuyu. Muuaji si lazima uchukue mtu mpige risasi, no. Hata unapoenda kutoa mimba na we ni mwanamke, we ni muuaji. Na bado unapata nafasi ya kwenda mbele za watu. I am a brad, I am a brad. Brad maka cheta, olundi ofoka cheta. Ukweli nao nitawapa. Ukweli nao nitakupa nikiendaga. Ndandi, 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 ndandi. Watoto wakaja na kuambia huyu ni shetani. Baba, Sky anasema huyu ananuka jasho. Lakini haupati saini, watu unanuka jasho, hunyoi makwapa, umejaa manywele utafikiri mavuzi ya kuku kwa kwapa. Toka. Toka hapa. Tunaenda next. Nani mwingine nimemsahau hapa? Ni nani nimemsahau? Hanyoi makwapa. Mpasuka macho. Sasa mpasuka macho na wewe. Mpasuka macho, Mwiti. Before ya kufungua mdomo ujibizane na watu, angalia mambo yanavyoenda. Kichwa kama sabuni za Lady Jacqueline Umbewa huko Ndhiwa. Wewe hujui mchezo unapoenda, hujui mambo yanavyoenda, Hana ameanikwa, unaanza kuchekelea. Kidogo kidogo umefungua live kwako, unaanza kuleta utani. Kichwa kubwa. Una akili timamu kweli wewe? Wewe mpasuka macho. Wachana na mimi wewe. Wachana na mimi. Sasa na wewe mpasuka macho nikuulize. Ngoja. Ngoja niweke password. Wewe. Sasa mpasuka macho. Nipigane, wewe unatakiwa ufocus. Focus na huyu alikupiga, alikuwa anakupiga makofi kwa matako. Akikuingiza vidole hapo. Lakini siku zote sio kila kitu ni cha kucheka. Hannah Benta alipitia magumu na ni victim kwenye hili jambo. Ulitakiwa usikilize upande wa mwanamke zaidi kuliko mwanaume. Wanaume mara nyingi tunapenda kukosea wanawake, huo ni ukweli.
Sasa kama mwanaume ulitakiwa usimame na mwanamke. Tumeelewana? Huyu si ni wewe? Huyo si ni wewe hapo nyuma?
Katambe, katambe.
Wewe koma.
Acha karika special.
Mziki niache. Naishi wapi? Naishi wapi?
Ati ni kabaya yake wa.
Huyo si ni wewe ukipigwa makofi? Malimbuzi mumwache. Kuna watu ambao sitaki kuwapatia hiyo kitu. Kuna wengine ukinitajia sito. Malimbuzi muache. Mumwache. Kuna huyo ambaye anaishi chini ya bridge. Hey, you know guys, ofakada, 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 you know. Hey. Na anaishi chini ya bridge. Juzi kati alikuwa akijinyambia hapo, akihara, akiharisha, mavi akimiminika. Tunajua tutafanyaje, tunapiga ambulance Minnesota. Wakatuambia Minnesota ambulance hazipatikani, inabidi tupigie ndege za kutoka Texas kuingia Pennsylvania, zije moja kwa moja ziingie hapa Seattle, zimchukue zimpeleke hospitali, wakagua haya mavi ni mavi ya aina gani? Haya mavi ni special au mavi ni kutoka tu kwa sababu mkundu uko wazi? Na ndipo Wasamaria mema walijitokeza wakachukua shetani ikaingizwa kwenye ndege moja kwa moja rihabu, kuangalia zaidi, kumbe alikuwa akilewa. Ile kitu inafanyika if you know, puh. Na anapata muda wa kuja kuzungumza mbele ya watu kabla ya kufungua mdomo. Wewe ni block mtu. Ukinitajia jina la mtu ambaye sitaki kumpatia nani hapa na kupeleka Shakahola. Thank you, very important. Thank you. Na baada ya hapa sijibizani na mtu tena. Baada ya hii hapa sijibu mtu wa aina yote, kwa sababu hapa kwenyewe ni sasa naenda kupeana views, naenda kupeana followers for free. Hiyo naona jua. Siku zote usibishane na watu. Wanachokitaka unakijua. Baada ya hapa sijibizani na mtu tena. Na focus na mambo mengine. So Muli, pambana hali yako tafadhali. Pambana na hali yako. Toka unapoishi, fanya kazi kwa bidii, tafuta pesa kama mwanaume, tafuta nyumba yako, uishi peke yako. Huwezi kuwa ni mwanaume mzima unafungua live ukiwa kwa choo, huku umetuwekea bendera za Amerika na unafanyia live kwa choo. Hiyo na hatupendi. Hakuendi hivyo. Hauwezi ukafungua live ukiwa kwa choo. Hiyo ni darkness, bagamenias. Mtajua wenyewe. Hicho kizungu sijui kinatoka wapi. Bagamenias tena. Toka kwa choo. Tafuta kwako uishi maisha. Utuaddress ukiwa kwako. Tumeelewana hilo. Thank you, very important. God damn it. Unaje timu green, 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 timu green na mko kwa choo. Eh? Uko kwa choo. Umeweka makofia na midoli pembeni. Unaturoga. Sasa, oh, Wakenya next. Oh, Wakenya mmebebwa akili. Wakenya, no, wewe acha kuleta Ukenya hapa. Sisi wote ni wamoja, sisi wote ni Waafrika. Pigana na hali yako, pambana na hali yako. You know, mnatumika hapana. Kwako ni kizuri, kwa mwenzako ni kibaya. Malaya mkosa nyota wewe. Sura kama fagio la choo. Unatisha mpaka watoto ambao wamelala wanaamka ghafla.
Kabla hujazungumza jitazame. Unanitafuta sana. Pambana hali yako. Ulionyesha watu madharau, ukaona tu ni matakataka, ukaona tu hawafai duniani. Ukiona cha nini wenzako watakipata lini? Eti na unafungua mdomo unazungumza. Motherfucker. Kiato nini kitakuwa ni cha kwako. Sijui nazungumza nini, mimi sijui nazungumza nini. Ukijishuku ni wewe, utajua mwenyewe. Sijui ni nani. Sura kama Pentagon ya Amerika iliyopasuliwa tu, nani 2001. Wewe unamtishia nani wewe? Guys, moderators, watu ambao wanaandika jina la fulani hapa, mnatafuta attention. Block kila mtu ambaye anaandika kichwa la basi. Moderator yoyote ambaye anaandika jina la kichwa basi anatafuta attention, na mimi nimeshamalizana na sijibizani. Fanya kazi yako moderator, block watu wakiendaga. Tafadhali. Tafadhali sana. Kila anaandika kichwa la basi hapa, tafadhali sana peleka Shakahola. Thank you. Hii, atakuwa amewaka hii, ataniambia nini? Ataniambia nini? We, huu ni mwaka wa kuongea kwa upole. Ni mwaka wa kuongea na vitamini C na vitamini D, huku na kunywa maziwa kwa umbali. Thank you so much. Thank you so much, my darling. Thank you so much. So, wewe cheza unapochezaga. Na nikukumbusha kwamba wakati wa Mungu siku zote ni wakati sahihi. Na Mungu akitaka kumpa mja wake, hampigii hodi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.